Mna wachezaji wazuri kuliko Yanga.
Kuliko Yanga.
Mzee, ni kweli haya?
Si kweli.
Si kweli.
Si kweli kwa sababu Yanga imetoa watu wachache na imeingiza wachache na wale wa zamani wote kocha Gamondi amewabakiza na ameingiza kwenye striking force pale mbele washambuliaji wengi zaidi, kwa sababu Yanga pamoja na kuchukua ubingwa na magoli 71 ambayo haijawahi kutokea toka mwaka 35 Yanga inazaliwa, upo hapo.
Kwa nini?
Ina maana ameongeza striking force, alafu ameongeza viungo wale wabunifu, ikiwa na maana awe na machaguo mawili katika kiungo, awe na machaguo matatu ndani ya striking force, ya maana yake ushambuliaji, awe vile vile na machaguo matatu katika upande wa beki na upande wa golikipa. Wakati huo Simba wao wametengeneza kikosi, sisemi japo ni wapinzani wangu timu mbaya, sasa hivi ile grade ya mwaka jana sasa hivi hapo wame upgrade kidogo, Simba imekuwa iko juu, lakini bado haifikii Yanga.
Yaani bado hawafikii Yanga.
Yanga bado iko juu, japokuwa maneno ni mengi zaidi kwa Simba, wanakwenda mbele zaidi, Simba yao wanaiacha nyuma, wakifikiri kwamba ni Simba ya ubingwa. It's not right, si kweli. Yanga bado ina right ya kuchukua ubingwa zaidi kuliko Simba kwa sababu tayari iko very committed pale kwenye pitch.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.